Je, kuna sifa zipi ambazo zimetolewa kwa ajili ya kutoa jina la skuli? Je, tuna miongozo gani kama taifa, kama nchi tumejiwekea kwa miongozo hii tunaenda kutoa majina ya skuli? Sasa kauli ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu na kauli ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya kidogo anakwenda kulitaka kulipotosha baraza na taifa kwa ujumla. Katika mchango wangu sikutaja jina la Mheshimiwa Makamu wa Pili. Katika mchango wangu sikutaja jina la Rais wa Zanzibar.
Kwa ufupi tafadhali, kwa ufupi tafadhali.
Katika mchango wangu sikuwa na shaka lolote la jina la kiongozi yoyote wa taifa hili kupewa jina la skuli wala la hospitali. Nilichokihoji na wananchi walichotaka kukifahamu, na nilitoa mifano miwili. Nilitoa mfano wa skuli ya Tumekuja na nikatoa historia ya kupatikana kwa skuli ya Bwefumu. Hiyo ndio mifano miwili ambayo nilijikita. Sasa naona kama sijajua majibu ya serikali yana intent ya kwenda kutaka kupotosha jambo. Nimeomba kutaka kujua na wananchi wametaka kujua kuna miongozo ipi ambayo ikifikiwa hatua hii skuli itapewa jina fulani. Hakuna mashaka ya mtu kiongozi yote katika taifa hili kupewa jina.
Mheshimiwa, usituhutubie, naomba kama ushamaliza ukae, alafu mimi nizungumze.
Sawa, nakushukuru Mheshimiwa.
Asante sana. Waheshimiwa wajumbe, kwanza Mheshimiwa Mihayo, hoja hii ni ya Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, sio wachangiaji. Hao waliochangia, tena mie bahati nzuri nimewasikiliza vizuri. Wewe ulipochangia nilikusikiliza. Alipochangia diaspora alianza kukoti kwamba kwenye mitandao, sio humu ndani, kwenye mitandao, kwenye mitandao sijui ni wapi, kwamba kuna watu wanahoji swala la majina, na inaonekana huko kwenye mitandao ambako mimi huko sijafika wala sijasikia wala sijaona, inaonekana kuna watu wamehoji kwa nini skuli imeitwa jina la Hassan Hamis Hafidh diaspora skuli. Hapa naibu waziri alichokieleza ni kwamba Mheshimiwa Rais aliwahoji wananchi wakati wa shughuli hiyo ambayo yeye naibu waziri alikuwepo, anasema wananchi wenyewe ndio wakasema, wakalitaja hilo jina la huyo mwakilishi wao. Rais akakubaliana nao, akatoa hilo jina kwa skuli. Sasa mimi nadhani hata kama wanao utaratibu ambao sasa, kwa sababu waziri mwenyewe hajazungumza kuhusiana na hilo swala lako wewe kwamba kuna jambo, yani kuna kanuni gani sijui utaratibu gani mpaka skuli zikapewa majina, lakini hata kama zipo, akisema rais kitu hichi kitakuwa, hizo zote zinakuwa zinakaa kando. Hapa sasa hivi pia sisi kanuni zetu wenyewe tunaweka kando kanuni ambazo tumejiwekea kufanya mambo ambayo ni extraordinary. Hivi vitu vinakuwepo. Sasa mimi nadhani ungemruhusu Mheshimiwa Waziri mwenyewe atakapokuja kujibu, pengine hayo ambayo na hamu nayo kuyasikia utaridhika nayo, kwa sababu mwenye hoja hasa ni waziri na bado hajasimama hapa kukamilisha, kuhitimisha hii hoja yake. Mimi naomba ustahimili Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Lakini nilichokisema mimi na katika michango yangu na watu wote wawili ambao umewataja na mimi nimewataja wameninukuu kwa jina, na katika michango yangu sikusema jina lolote ambalo analitoa kiongozi kwamba lisikubalike. Nilichokitaka kukifahamu mimi, kuna miongozo ambayo imewekwa, ni swala la serikali kusema tunao mwongozo huu wa majina ya kutoa.
Tunashukuru Mheshimiwa, Hansard imekaa sawa. Tunaendelea. Mheshimiwa wajumbe, sasa kwa heshima na taadhima naomba nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo.